Karibu Tuzo Online.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Leo hii kupitia ukurasa wake wa Instagram, Shaffih Dauda aliposti screenshot ya kile ambacho alikitweet kupitia akaunti yake ya Twitter ambayo inafahamika kama Shaffih Dauda 1, na kwenye tweet hiyo alikuwa ameandika haya yafuatayo: Mchezaji akiumia mnasema huyu kaumia atakuwa nje. Mchezaji akisimamishwa kwa utovu wa nidhamu mnasema huyu kasimamishwa. Mchezaji akielekea kumaliza mkataba mnasema huyu anaelekea ukingoni. Akiwa mtovu msimpe majeraha, akiwa majeruhi msifiche sio kifo. Dunia ya weledi. Lakini hakuishia hapo na kuandika caption kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya screenshot hiyo na kusema the corporate world works differently from street. Fukara wa mawazo atakapokuja kupiga kelele, muambieni tu Digala anazeeka, anawapa madini ndiyo urithi wenu, either hate or get motivated. Nazeeka siku hizi, Digala was here. Baada ya hicho, Edo Kumwembe akakomenti na kusema akiwa star sana tunasema majeruhi, asipokuwa star sana tunasema ukweli. Kuna wachezaji wachache ni wakubwa kuliko timu mpaka pale viwango vyao vikiisha. Baada ya Edo Kumwembe, Gift Macha naye akakomment na kusema kwa hili angalau Simba huwa wanajitahidi kusema. Sasa mojawapo kati ya story ni kuhusiana na kiungo fundi wa klabu ya Simba Clatous Chama ambaye kutoonekana kwenye mechi wala mazoezi, na hii ni taarifa ambayo inasemekana kwamba ataweza kukosekana kwenye mechi lakini pia na mazoezini kwa muda wa mwezi mmoja kutokana na majeraha ambayo ameweza kuyapata. Star huyo kipenzi cha mashabiki ambaye alikuwa analipwa mshahara wa shilingi milioni 50 akiwa RS Berkane hakucheza dhidi ya Namungo kule Ilulu Lindi, pamoja na mchezo dhidi ya Ruvu Shooting juzi Jumapili uwanja wa Benjamin Mkapa, na kuibua minong'ono kwamba hana maelewano mazuri na kocha wa Simba Pablo Franco tangu mechi ya Yanga ilipomalizika kwa matokeo ya suluhu. Lakini taarifa kuhusiana na Chama ambaye alisajiliwa kwa shilingi milioni 700 kule Berkane ni majeruhi ya mguu wa kulia chini kwenye maungio ya ugoko na eneo la kukanyagia, yani enka, iliyokuwa ikimsumbua tangu alipokuwa anacheza Berkane ya Morocco. Kwenye mechi ya Yanga, licha ya kutokuwa fiti na kushindwa kucheza vizuri, Chama aliweza kutonesha majeraha yake hayo na kushindwa kusafiri na kikosi kwenda Lindi kwa ajili ya mchezo na Namungo ambao uliweza kumalizika kwa suluhu. Baada ya majeraha hayo kuendelea kumsumbua Chama pamoja na vipimo alivyofanya, iligundulika kwamba anatakiwa kupata muda wa kupumzika nje ya uwanja bila kufanya mazoezi yoyote ya kucheza mpira kwa muda ambao usiopungua mwezi mmoja. Na katika kipindi hicho Chama hataonekana kwenye uwanja wa mazoezi, yani Mo Simba Arena, lakini pia kusafiri na timu katika michezo ya ugenini wala kwenye mechi yoyote. Katika kipindi cha mwezi mmoja amekosa mechi mbili dhidi ya Namungo, lakini pia na mchezo dhidi ya Ruvu Shooting, na pia hata kuwepo katika michezo mingine dhidi ya Kagera Sugar, Azam, Geita Gold na KMC, lakini vile vile hatacheza dhidi ya Pamba Mei 14 kwenye robo fainali ya kombe la shirikisho la Azam. Ila wakifuzu kucheza na Yanga kuna uwezekano mkubwa akawepo. Kama atapona kwa wakati atarejea uwanjani Juni 16 dhidi ya Mbeya City, lakini atazikuta mechi dhidi ya Prisons, Mtibwa Sugar na Mbeya Kwanza. Ni mnukuu kile ambacho alikisema Chama: hakuna shida nyingine yoyote kwenye timu inayonifanya kuwa nje zaidi ya haya majeraha. Sipo katika uwanja wa mazoezi wala mechi kutokana na shida hii, ila benchi la ufundi, wachezaji wenzangu na viongozi wanafahamu naendelea na programu maalum ya mazoezi ya gym. Mazoezi ya gym nafanya ndani ya kambi yetu, kwa maana hiyo naonana na makocha na wachezaji wenzangu kama kawaida. Lakini ofisa habari wa Simba Ahmed Ally yeye amesema kwamba Chama amepewa muda wa kupumzika kutokana na kuumia katika mechi dhidi ya Yanga. Maoni yako ni yapi? Tuambie kwenye comment section hapo chini baada ya kumsikiliza Shaffih Dauda, lakini pia na kusikia kile ambacho amekisema Clatous Chota Chama. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.